Kwenye ufanyaji wa mazoezi watu wengi tumekuwa tunafanya mazoezi kwa makosa sana kiasi kwamba tunasababisha tunapata inflammation, na hii inflammation ambayo inatambulika sana inayopatikana kwenye magoti au hasa kwenye umri wa watu fulani huwa inaitwa arthritis. Sawa. Hii ni inflammation. Arthritis inaweza ikatokeza mikononi au sehemu yoyote kwenye vidole, lakini kuna aina mbili ya arthritis ambazo nataka niongelee leo, inaitwa rheumatoid arthritis na osteoarthritis. Hizi ni arthritis ambazo zinatokana na sababu mbalimbali, okay? Kwanza nikizungumzia kwa kirefu peke yake tukifupi ya inflammation, maana yake ni reaction ya mwili, okay, ambayo inatokea mwilini baada ya mwili kuumia au bakteria au vyakula vibaya au kufanya kitu fulani ambacho mwili sio style yake. Hapo unatokea unapata nini? Inflammation. Na dalili ya inflammation kwa unasema hii umepata inflammation ni maumivu sehemu husika, labda joto kuongezeka sehemu husika, kuvimba au kutokea alama za wekundu. Sasa hapa leo tuongelee matatizo ya magoti ambao wanafunzi wangu wawili hawa waliyapata kutokana na mtindo wao wa maisha. Kwanza umri unachangia namba moja. Sasa tunasema ukishafika kwenye umri wa miaka 40 anza kufanya mazoezi tofauti. Sawa, acha mazoezi ya kurukaruka. Na kitu kingine na insist watu waache kwenye mazoezi ya kurukaruka sana na kukimbia kama wana overweight, wana uzito mkubwa, kwa sababu hicho ndio chanzo cha aina ya inflammation inayoitwa nini? Inaitwa osteoarthritis au rheumatoid arthritis. Nitaelezea osteoarthritis ni nini. Hii osteoarthritis ni ile chemical breakdown, okay? Ni breakdown ya kawaida ya mwili ambayo inatokea baada ya kupata trauma au kuumia. Okay? Ndo wale wanaofanya mazoezi ya kurukaruka wana overweight, wanaofanya mazoezi ya kukimbia na wana uzito mkubwa, wana hatari ya kupata hiki kitu kinaitwa osteoarthritis. Okay? Na inaanza kula mifupa, inaanza kula miguu. Na ukishafika, okay, mimi unakuta mtu ana miaka 40 anaanza kupata yale maumivu. Kwa sababu gani? Alikuwa anakimbia alipokuwa sana kijana, kiasi kwamba ukishafika miaka 40 plus una kipindi kinaitwa sarcopenia unakipitia, unapoteza misuli kiasi kwamba yale maumivu mifupa yako inaanza kusagana ya kwenye magoti. Okay, kwa sababu uzito wote unaishia kwenye magoti. Mifupa inaanza kusagana kiasi kwamba unakuwa unapata tabu ku enjoy ya kuvumilia maumivu. Na kuna kitu kinaitwa rheumatoid arthritis. Hii ni aina ya arthritis ambayo inasababishwa na poor diet. Inasema ni autoimmune reaction, kwamba mwili wako seli zako zinashambulia tissue. Okay, kinga ya mwili inashambulia tissue yako za mwili ikiwemo haya magoti na hizi joint. Okay, hii inatokana na poor diet. Ndio maana nasema watu waache kufanya mazoezi ya kukimbia, waache mazoezi ya kurukaruka, waanze kubeba swings, wanafanya mazoezi ya kutembea na wa fix diet zao. Wanafunzi wangu wote wawili wana historia same same. Huyu mama anaambia mimi trainer wangu ananifanyisha mazoezi ya kurukaruka, na mwingine anasema pia trainer wangu alikuwa ananifanyisha mazoezi ya kurukaruka. Wote wana historia mbili tofauti. Wote wana osteoarthritis. Wote wanasuffer na tatizo moja, kwa sababu wengi hawasikilizi kuwa mazoezi ya kurukaruka sio mazuri.